Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 26 na kichwa kinasema Mfalme Stahiki. Fungu ni katika Zaburi 103 na fungu la 19. Imeandikwa, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante tena kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tunaposoma neno lako tuweze kuelewa kile unachohitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Wakati shetani alipomwambia Kristo kuwa ufalme na utukufu wa ulimwengu vimekabidhiwa kwangu na kuwa anampa yeyote ninayechagua kumpa, alisema jambo ambalo lilikuwa la ukweli, lakini kwa kiasi fulani tu, na alisema hivyo ili kutimiza kusudi lake la uongo. Mamlaka ya shetani yalikuwa yale aliyoyanyakua kutoka kwa Adamu, lakini Adamu alikuwa msaidizi wa muumbaji. Utawala wake haukuwa utawala huru. Dunia ni ya Mungu na Mungu amekabidhi vitu vyote kwa mwana wake. Adamu alitakiwa kutawala huku akiwajibika kwa Kristo. Wakati Adamu aliposaliti mamlaka yake na kuyakabidhi katika mikono ya Shetani, Kristo aliendelea kuwa mfalme stahiki. Shetani anaweza kutumia mamlaka yake aliyopata kwa kupora kwa kadri tu Mungu anavyoruhusu. Wakati mjaribu alipoahidi kumpa Kristo ufalme na utukufu wa ulimwengu, alikuwa akipendekeza kuwa Kristo asalimishe cheo chake stahiki cha mfalme wa ulimwengu na awe na utawala juu ya ulimwengu, huku akiwa anawajibika na kuitika kwa Shetani. Huu ndio ufalme ambao matumizi ya Wayahudi yalikuwa yamejielekeza juu yake. Walitamani ufalme wa ulimwengu huu. Ikiwa Kristo angekubali kuwapa ufalme wa aina hiyo, wangempokea kwa furaha sana. Lakini laana ya dhambi pamoja na taabu zake zote imekalia ulimwengu. Kristo alimwambia mjaribu, rudi nyuma yangu Shetani, kwa kuwa imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Yule aliyeasi mbinguni aliahidi kutoa falme za ulimwengu huu kwa Kristo ili anunue heshima yake kwa kanuni za uovu. Lakini Kristo alikataa kununuliwa. Alijua kuanzisha ufalme wa haki na asingeweza kuacha kusudi lake. Kwa kutumia jaribu lile lile, Shetani anawajaribu wanaume na wanawake, na hapa anafanikiwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwa Kristo. Anaahidi kuwapa wanadamu ufalme wa ulimwengu huu kwa sharti la kuwa watambue ukuu wake. Anawapa sharti kuwa wapoteze uadilifu wake, wasikilize dhamiri zao, waendekeze ubinafsi na uchoyo. Kristo anawaagiza watafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, lakini Shetani anatembea kando yao na anasema bila kujali chochote ambacho kinaweza kuwa cha kweli kuhusiana na ufalme wa milele, ili ufanikiwe katika ulimwengu huu lazima unitumikie mimi, wakati anawadanganya kwa kuwapa tumaini la kupata utawala wa ulimwengu huu. Anapata fursa ya kutawala roho zao. Lakini hata hivyo anaahidi kutoa kitu ambacho hana mamlaka ya kukitoa na ambacho si muda mrefu kitapokonywa katika mikono yake. The Desire of Ages, ukurasa wa 129 na 130. Tafakari zaidi. Ninawaambia nini watu wanaoona waovu wakifanikiwa wakati wenye haki wakiteseka?